Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Choma.
Kabisa.
Akikataa nitachoma.
Yes, at least if she takes a step to come and pick her items, that's okay.
Yeah, si ndio?
But if she doesn't, then
Si anaingia, si eti anaingia kwa boma. Atawekewa hapo nje, asichukue hapo nje. Hiyo siku anakuja na sio mimi naongea na yeye. Atafute mtu mwingine, siwekwe hapo nje, ila masaa atakuja asipate hapo, aende. Maana simjui mimi. Sawa.
okay.
Yeah.
Wow. We. So Bwana Ezekiel, kwa akili yako, kwa mwili, kwa kila kitu, kwa roho, kila kitu umeamua ni Daniella.
Ndio. Ndio.
Ni mimi.
Na hata ndio hiyo, ndio hiyo.
Mnanifilisha?
Ni mimi, si ndo ule wako.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Wangu mimi niko
Si uko na wako.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Mimi Rose peke yake ndio sumu kwangu. Mimi ni mtu mzuri.
Wewe ni mtu mzuri, Rose ndo sumu kwako. Kuna swali, kuna kitu moja umesema pale, ukasema hata watu wakikuombea mabaya, wewe unawaambia mazuri.
Sana.
Si ndio?
Sana.
Acha nikuulize hii. Nafikiri hapa kuna mawe.
Sana. Hata kama kuna wale waliniona vibaya wote wanaongea mbaya juu yangu. Hii ni dunia.
Na dunia lazima uongelewe mbaya.
Hao wote tunawaombea. Wao tunawaombea.
Sasa Bwana Ezekiel, nakuuliza hivi. Kama unaweza samea mtu ambaye anakuongelelea mbaya, itakuwaje ngumu kwako kusamea mtoto wako ambaye umezaa, umlipie school fees hata kama ako wapi, kwa sababu that is your blood.
Mtoto wangu anakaa kwangu. Mtoto wangu anakaa kwangu. Kama hakai kwangu si wangu.
But unajua ni okay.
Sasa wale si wangu, ni wa Rose. Ni wa Rose.
Wow. Wale si wako, ni watoto.
Wangekuwa wangu, wangekuwa kwangu tu.
Kumbuka
Maana hakuna kitu walikosa.
siku moja labda wale watoto watakuwa wakubwa na hii ni internet.
Ndiye analia kwenda nyumbani eti hawajali.
Nauliza tu. Na hii ni internet na maybe atakuja kusimama aone hii.
Babe, this thing is going on a wrong direction. I think we should leave because he's triggering your anger
Tunauliza tu.
Yeah.
and your tempers. Na saizi. Yes, unashinda ukirudia hiyo swali sana and unaona tu venye anashinda paki kuexplainia.
Sijairudia.
Yeah.
You want drama tena mbaki mkisema oh walikuwa wanajifanya wamekuwa wazuri tena wametupiga. We don't want that.
That is what, kama umeipata hivyo Daniella, I'm sorry.
Leo haitawezekana.
No, you know mimi I can never trust you.
Sijamaanisha hivyo. Ni kwa sababu
Hata ukiona leo nimekaa hapa peaceful na wewe bado niko I'm 5% okay here. Juu unajua 95% of you is a demon. Because saizi unacheka na sisi leo utakuja harusi na unakuja tu harusi kukula. Hakuna kitu kingine nakuleta wewe.
demon gani? Mimi sina ubaya na nyinyi. I'm only doing my job.
You're just coming to our wedding to eat.
Nitakununulia microphone. Nitakununulia.
Sasa si unasikia ananibaia.
Ni chakula huyu itamleta hiyo harusi. Hakuna kitu kingine najua itakuleta.
Mimi niko sawa.
Hivi karibuni wale watu wanakuwatch wataona nimekununulia hiyo microphone yako utatumia.
Asante sana.
Nitakununulia.
Asa.
Mimi ni mtu niko roho safi. Mimi na support talent ya mtu.
Na support talent ya mtu.
Yes, kabisa.
Lakini usahau kutoka na watoto wangu, uenda ukata ukichoka.
Wacha kwanza, wacha iwe hivi. Wacha wakae, akae na hao watoto. Achukue uzito. Yaani afeel. Yaani ile ajue vile mimi na watafutia, yeye anaona kila kitu ni rahisi. Yaani sasa hata sahii amefika, anaona mahali sahii amefika, nitamfinya. Wacha nikwambie atafinyika. Na hiyo siku atanitafuta. Hatanipata.
Wakati unaomba imeruhusiwa kweli ufinye mtu.
Hatanipata.
Yaani Biblia imekuruhusu, umesema nitamfinya.
Nasema atafinyika. Huko nje. Huko nje atafinyika.
Huko nje atafinyika.
Atafunzwa na dunia, hivyo ndo nasema.
Hataona ile vitu nilikuwa namfanyia, atafinyika vilivyo. Na saa hiyo tutakuwa sawa sisi. Ndio.
Babe, we should go.
Tunaweza enda.
I don't love this discussion sasa.
Nafikiria leo tumekuwa sawa.
Kwani Daniella nimekukwaza? Nimekukwaza wapi? Mbona umekasirika?
Yeah, nimekasirika because hapa number one unashinda ukimuuliza like why are you making him look the bad one after kusema ati oh, watoto wasaidiwe, because if Rose took the kids, if Rose took the next step of nataka kukaa na watoto, of course alikuwa na plans zake, because huwezi niambia utakuja ufanye vitu tu kama mtu mjinga.
Kwa nini?
At her age right now, that is not what we expect. Unaona?
Kama ni wewe Rose, nauliza tu, kama ni wewe Rose, ungeacha watoto wako wabaki na mwanamke mwingine?
No, listen, why are you cutting me short? It's not like she could have been the first lady to do that.
Nauliza.
Ni watoto wangapi wanaachangwa kwa baba zao na mama zao? Even you see, kama if you are a good reader, because me, I'm a good reader, like I read newspapers and all that, and kuna these stories that from time to time, oh, a 19-year-old girl amepeleka mtoto amemwacha kwa mlango ya baba yake, unaona? So hizi ni vitu zenye huwa zinafanyika, because do you know why they do that? Mbona mtu anaambianga huyu mamako alitoroka akakuacha? Mbona mtu anaambianga huyu mamako alikuja akakuacha huko akaenda? Do you know why? Because the mother thought that this is beyond me, this is beyond the way I can, as in I can't handle this responsibility at that moment. Ndo maana wanaachangwa. But then with Rose, alikujia watoto. Babake hapa ni wealthy. He's a wealthy man. Unataka kuniambia hangeandika house help? Unataka kuniambia watoto wakitoka shule wangekuwa wanapata chakula kwa nyumba hata kama ni mimi ningekuwa napika? Unataka kuniambia watoto si nguo wangekuwa wanavaa vizuri? Like there was all that in that house. I mean, that is a home. It's not even a house. But then she decided to come and take the kids away. So kama aliwakujia, she knew what she was doing, and she knew and she knows and she still knows what she wants with the kids. So there is no way wewe utakuja hapa you start blaming Ezekiel and you want me to sit here comfortable and smile at you at welcome to my wedding. I'm actually rethinking if you should be invited or not.
That is nice, okay. Sijakataa. Lakini nikikuuliza, wewe unaweza zaa na uache mtoto na uende useme
Sasa mtu ngoja kidogo. Yaani
If najua sitaweza kulea huyo mtoto, mbona nimbebe tukateseke na yeye? If maybe for instance, I'm just saying an example, it happens many times. Nimezaa mtoi and tumekuwa na baby daddy and whatever, and after some time maybe naona like things are not going well in our relationship. So of course if I know this guy like ni msee responsible, mimi imagine I'll leave that kid, ndakujanga kumuona and all that, because hata tukienda kotini saizi mama hawezi katazwa kuona nini mtoto wake. But if I know I can handle that kid, nitaenda na yeye. Do you know why? Because hakuna haja nimwache na najua I can handle. But nikijua nitaenda huku nje kufuanga manguo and doing prostitution and all that, which is not very bad because it's still a hustle to some people, and I can't discourage people who do prostitution because they have their own reasons. Na hakuna mtu anamkanga anasema leo nitaamua be a prostitute or okay, wanaitwa sex workers. Hakuna mtu anamkanga, they all have their stories, unaona?
Nikiuliza, ushaiona ama ushaikuwa ama ushaijua mtu rafiki yako labda anafanya sex worker
So
hiyo kitu nakwambia.
labda? Kwa sababu you seem to know more about them kwa sababu umewatetea.
yes. Yes, si ati nimewatetea. You know mimi, okay, let me tell you something, a brief thing about me. As much as I'm dramatic and all that, because I know, yes, I am, because I believe I live in a society that is very judgmental, a society that everyone is pointing fingers at everyone. But then maybe I can't see a sex worker and blame. Do you know why? Because it's not easy for a girl to go and just do those things with everyone. I mean, hata huja trust huyo mtu, but you're going to him in a hotel and all that. Akifanya hivyo ako na motive, except from the one two that they are lazy and they don't want to do anything. But kila mtu tu anakuanga na sababu wengine wanapushiwa na situations. So as I tell you, if I have my kid and mimi naona we hapa Daniella, we hapa mtoto atasumbuka, ndamwacha na babake. If najua mamangu ako anaweza nikalishia mtoi na she's okay with that, ndampeleka kwa mama. Nikijua anaweza rent single room na niosheange watu viatu huko nje, ni brushange watu miguu tao, na mtoto wangu atasoma atakaa ni primary school, a national one. I mean, this is a government.
Yeah.
I can do that, unaona? So long as, because this is my baby, apate the best life, unaona? And that is why kila mtu ana struggle, kila mtu ana strive, because I don't want to raise my kid the way I was raised. Like, sijasema niliraised vibaya, but then I want, kama mimi nilikuwa naitisha mom nibuyie Toughees, ananiambia I'll buy for you next month. I want my baby akue, "Mom, I want Toughees," and then amwambia, "Okay, kesho," or "Baby, you can just go order nini nini," unaona? Because that is my dream. So lastly, mi nikijua nitazana na mtoto wangu ndambeba, nikijua siwezani naye nimwache kwa babake or I go to her, nimpeleke kwa mamangu, cause kwote ni kwao na wote ni watu wao, na you can't deny the baby rights za kuona babake ama mamake. So Rose, I know you are watching this or you will be watching this at any point in life. Rose, come back to your senses, rudisha watoto nyumbani. Hakuna kitu atanyima, hakuna mtu atawatesa. Mimi I don't have bad blood with any of those babies. Yes, siwezi chukia watoto. Wewe unaweza kaa mahali huko, mimi I don't care, I don't care about you.
Bwana Ezekiel, acha nikukate kidogo. Nikikuuliza, wewe umesema sex workers wengine wanafanya si kupenda kwao kufanya. It's not like normal thing kwa msichana yeyote kwenda kufanya kazi kama ile, si ndio?
Yes.
Kama saa hizi like 90% of my people, they have been calling you malaya. You see?
Yes, I know. That is why nime ongelelea.
Okay.
I know.
So yeah, I want to ask you a question, eh? Is there a difference between a sex worker and a homebreaker?
Yes.
Tafadhali unaweza ni explain it?
Okay. A sex worker, this is a lady who, number one, she is doing this with motives. She wants money. So she will sleep with anyone randomly because she wants to get paid. Unaona? But then, mimi, a homebreaker mwenye mmeniita and the prostitute.
Sijakwambia, nimesema tu.
No, it's okay, it's okay, it's okay.
Si wewe.
Nimekwambia mimi, no bad blood. With me it's different because I'm not roaming around. Siko na mabeshte zake, siko na another man. Utanipata pale wote au nimesimama with a booty short and a crop top and fake lipsticks zile za 150 and I'm like, "Hey, can we go to today?" Can I don't do that. So that is the difference between me and I value my dignity. That is why I'm with one man. But then with them, it's with different people and they're getting paid.
Exact.
Mimi hapa I'm not getting paid. I'm here because I'm niko peaceful, I'm satisfied, this is what I want. Unaona?
But I can say if he, like mtu mwingine pale nje vile anaona, naongelea tu watu si mimi. Wanaona as if you're getting payment, your payment zinatokana na mansionette na vitu zenye za huyu mzee zenye anachukua.
No, if I wanted that, singe settle kwa nyumba mzee, ningemwambia nijenge ingine. If I wanted that, ningekuwa nimemwambia, "Oh, take me here, take me, take me." Like if that was really what I was after, ningekuwa very very demanding. But mimi niko hapa. Whatever he gives, I'm peaceful. I don't sishinangi nikimwambia, "Oh, kuna ile kiatu nataka." Like that is not me because my goal is not after these materialistic things. Unaona? Yeah. Sasa you people, I don't know why you're calling me names out here and I don't care because that is your opinion, but for as long as I am happy, mimi that's none of your business.
Yeah.
Because hakuna mtu hata ananiuliza kaa nilikula ama nilivaa ama nilivaa nini.
The other day ulisema, nakumbuka ukiongea na my counselor, you said unaomba mshikanishwe. That means unataka kufanya harusi ya ndoa vile umesema hapa.
Kabisa kabisa. Niko kwa hiyo sijakutana na counselor mwenyewe, so niko kwa hiyo mikakati.
So you want to do it with my pastor?
Tutakutana.
So
Nataka kumuongeresha maana najua anaona mimi kuna kitu niko naye ndani mwangu na ni kitu kizuri. Hata yeye akijua hata niachilie hivi.
What about the bishop? Ulisema alikufukuza kwa nini?
Bishop alikaa kuchanganyikiwa kidogo. Hata ukimuona vizuri hivi unaona anakaa mtu amechanganyikiwa. Na ukiona mtu amechanganyikiwa kidogo unawachana naye kwanza.
You know that yeah.
Akishachelewa sasa.
I actually love how wewe hujakubali like officially, hata I'm sure hata saizi whether the cameras are on or off, ukiulizwa kama you are okay with this, Hutasema yes ama hautasema no.
Lakini kwa sasa hivi sitaki maneno.
But then I love how like imefika point like uko tu we venye kutaenda kwende. And that is what I wish for everyone. Mkuwe tu zile za venye kutaenda kwende. Stop taking sides, oh Daniella, because hiyo mvutano mvutano ndo mnafanya mambo tu ikuwe ngumu. But then
Alafu huyo bishop ukitaka kujua amechoka, ukitaka najua na mtu akifika umri kama ile akili yake inaanza kuenda slow, ni kama anatumia ile makaa ya radio. Unaona? Maana haiendi
You know that is a big bishop, bro, unaongelelea.
unajua mimi naongea hivyo kwa sababu wewe ungemwangalia vizuri. Hakuanzia mimi nikuja mara ya kwanza na kusema mimi nimesimamishwa kwa kanisa. Kwa sababu Rose amemwambia acha jua makosa iko wapi. Acha tukalisa mimi na Rose. Rose amwambie, mimi nimwambie. Yeye Rose amemwambia simamishwa kanisani. Kutoka tu hapo kwa Rose amempeleka kwa huyo pastor mwingine huyo na kansela huyu. Amenipeleka tu hapo. Sasa hiyo mimi siendanisi na mtu amechoka kwa kiti. Maana ukiona mimi alafu mimi sioni hata mimi nikiwa na Rose kama anaendanisha na yeye. Rose ni kama hata mimi ni kama yani ni kama amechapa chapa kidogo.
Amechapa. Sasa Rose, okay, so meaning yako ni
Ni kama hivyo ukitembea tu hivyo unapigiwa saluti.
lakini Daniella, huoni kama kuna siku wewe kwa akili yako
Hata ukienda naye nyumbani, hata ukienda naye nyumbani yenyewe watu wanajihisi yenyewe hapa hawa watu
So huyu ukitembea na yeye watu wanakushabikia.
ako sawa kabisa. Wako sawa kabisa.
Akivaa hivi sasa wewe kila yani ukivaa smart.
wewe
Ukivaa smart.
Amevalia smart. Amevalia smart.
Unaweza msimamisha labda ufurahie na yeye.
Ako smart.
Si ndio ubaya.
Ako smart. Ako smart, lakini ako smart.
don't achana na Jay. This is a hater.
Hata yeye ndiye anataka.
Amevalia ngozi ya kondoo. I'm telling you this.
Hata
Sauli yake. Unajua hata akivalia ngozi ya kondoo hawezi ninyima furaha yangu mimi. Kila siku nakuanga na furaha yangu. Si ni kweli? Hiyo ni sauli yake. Hiyo wewe hata kama umekuja kunichunguza, mtanichunguza mfanye nini? Mimi ni yule yule Ezekiel. Na my wife Daniela.
sasa Bwana Ezekiel, hapo umefanya nikumbuke hii.
Yeah.
Ukweli hata tuko tumemaliza dakika 5.
Hata miguu ya Rose sikuiangalia. Ni kama miguu yote ako naye ni kama ni ya kulia.
Ni kama ni ya kweli. Na wewe huoni kama kuna siku moja pia itafika aone miguu yako yote ni kama ya kulia?
Iko sawa. Iko sawa.
Unajua ule ni kuzeeka. Miaka imesonga. Si hata huyu itasonga. Najua ni early 20s, ni kama 21, 20 ama how old are you maybe?
Hiyo mambo ya kuseka hiyo mimi hainihusu kitu hiyo.
How old are you?
Mwambie gym is for us all. We will do the gym.
Hiyo chuma ikiseka inaenda kwa scrap.
Tumbo tutakata. Flat tummy tuna force by force.
Chuma ikiseka inaenda kwa scrap.
Sasa na ukipata mtoto ufanyiwe CS kama Rose na ikuwe ukatazwe na daktari kukata tummy, what will you do?
Chuma ikiseka inaenda kwa
Is she the only lady amefanyiwa CS nchi mzima? Kwani si kuna other ladies wamefanyiwa CS and they have nice bodies and wamejimaintain? I mean, as a lady, looking good is very important. Looking good ni muhimu kwa sababu unakaa vibaya ndio. Like, as in, you don't have to look good to impress people, but then, as in, be you, unaona? Like, work, ndo tunaambianga work on your frame daily. Because you, venye tu unakaa, that is your frame, that is your picture, how you portray yourself huko nje. I mean, sasa, tuseme at my early 30s and then I get a kid and then nimeanza, oh, ninakaa tu sijui aje nini nini. You know, I usually love looking at ladies like my mom and other ladies huko nje. Like, as much as they have many kids, you see ati I'm not the only kid kwetu, and neither are you the only kid? Unaona? Like, kuna ladies like wamefanyiwa CS and all that, but still they get back to their shape. Kuna wengine hawatarudi, which is not also a crime. It is okay. But then, as in, the moment like umezaa, okay, kujifungua and all that, nini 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 nini,
Sasa kama imevunjika. Sawa sawa. Endelea.
Kuna vitu like I learned from my mom, kama like sijui kufunga matiti, kufunga kuvaa like the belts za tumbo, and also hata watu wenye wanazaa saizi in their 19s and 18s, so they are doing that na wanarudi huku nje na wanarudi kwa soko na wanakaa vizuri sana. So in this generation you don't have to tell me ati nikizaa I'll be worried about my body or anything. Venye itakuwa, so long as I told you hapa hakuna cha materialistic, neither is this the last thing. So nikikaa venye nitakaa, provided the love is there, we are good to go. Yes, and actually you should not make a fuss about it kwa sababu see we are okay. Yes.
Yeah, sawa.
So nikizaa zianguke, zisimame, nikonde, nirefuke, nifupike, so long as the love is there.
Nimeuliza kwa sababu amesema Rose ako na miguu zote za right.
Itakuwa tuko sawa.
Maybe pia utazaa siku moja na ukue miguu zako zote za right.
Asiwezi kuwa.
Haziwezi kuwa.
Nitamlinda.
Bwana Ezekiel, napenda leo vile unajibu. You are very comfortable, very sweet. Namna hiyo bwana.
Asante sana.
Ni vizuri sana saa ingine ku open up na ku tell the truth. Si ni ukweli?
Yes.
Na I guess mmekuja ku clarify about the story zenye Rose alisema and mmesema nyinyi hamna ubaya na Rose. Rose akirudi.
Hiyo jina inaniumiza sana.
Sasa unaweza taka arudi kwa boma?
Yeah?
Sasa unaweza taka arudi kwa boma?
Mimi nimesema nguo zake zitolewe zipelekwe kwa store huko chini.
Na akisema saa hii aseme basi.
But maybe she can just come back ndo alete watoto, ache kushinda kizurusha watoto kwa nje, because at the end of the day wanasuffer.
Hii hapana.
Okay.
Nisema siku atakujia nguo siweko huko nje ya geti. Na yule atatuma atasipata hapo. Sawa?
It's okay. It's okay.
Hiyo ndio itakuwa mzuri.
Hai, okay. Ni sawa sawa basi, mimi sina mengi ya kuongea zaidi ila tu kuwashukuru sana kwa muda wenu vile mmechukua.
Yes.
Japokuwa nikimalizia siku ananiangalia vibaya.
You know I know you.
Tumemaliza.
See it is sikujui. See, I love we are all having smiley faces, ufikirie we are okay. Mimi personally nimekwambia I'm giving you 5% of my trust.
Mbona mimi niko na ubaya gani na wewe?
I'm smiling today because you know I've been unwell for quite some time. Tumekuwa tukifanya 1 2 3 zetu, so that's why and I said nilikuwa low key. But now that I'm back, wezi jua hadi Delilah alienda na smiley face kwa nani?
Kwa Samson, eh?
Yeah, exactly.
Okay. So in this case, who is Delilah and who is maybe you are.
I don't know. I've not called anyone Delilah, neither have I called you.
Usituchunguze. Usituchunguze, usituchunguze sana.
Yeah, so I'm saying unaweza kuwa hapo unanichekesha leo na labda kesho ndapata umechop off my hair or maybe umetudungia gari.
Maana
Tunaweza kuwa tunacheka hapa na hata labda uliweka msumari pale tutapata flat tire. You know?
Sure. Surely.
Yes.
Nitadunga aje na niko hapa.
Maybe you have your sources, so I can't like trust you fully, Mimi.
Okay. So, Bwana Ezekiel.
hata mimi nakuogopa. Nakuogopa kwa sababu ni kama percentage yako mingi iko kwa Rose.
At the end of the day, yes, you always took sides with her.
Mimi niko katikati.
Mimi siko hata katikati ya huko.
Katikati wapi? Hujaipenda Daniella. I'm wondering even how today you are so comfortable.
Kwa sababu siku mingi umeenda na Rose mahali kwingi sana. So hata mimi ni vile ya heshima ya my wife. So that is why mimi lakini ile kitu mimi ningekwambia kwamba mimi ni mtu mzuri, napenda amani na napenda kila mtu.
Heshima. Umekaa mkome.
Na ningependa kuambia Wakenya kwamba mimi ninawapenda na mimi ni mtu mzuri.
Wewe ni mtu mzuri.
Yeyote anaweza hitaji maombi kutoka kwangu. Anaweza kupitia wewe atakwambia.
Unaweza muombea?
You see his face, you see his reaction. Unaweza mwambia. Really?
Exactly.
Kwani aziomba?
No, okay, according to venye mimi nimemjua Ezekiel.
Unajua adui hakuangi mtu mbaya, anakuwa mtu mzuri kwako.
Mpende.
Sema naita wadui.
Lakini ukisa, no, sijasema wewe.
Hakuna mtu mbona why are you jishukuring? Mbona unajishuku why?
Ukisaachana na yeye, ukisaachana na wewe na yeye ndiye anakuwa adui wako. Lakini sasa ile mko pamoja ni rafiki. Sasa sisi hatuwezi jua kama wewe ni yule rafiki wa ukweli au ni yule rafiki uko na sisi hapa sahihi, ukitoka kidogo sisi ni maadui. Lakini hatua hiyo yote kwangu mimi, ile ambayo nime experience, hayo yote ninahesabu kwa bure. Kwa sababu kitu ya ile ya muhimu kabisa ni upendo. Na Wakenya mimi nawaombea, kama kuna mahali wanahitaji maombi kupitia wewe, wewe watakwambia. Na mimi nitawaweka kwa maombi, nitawaombea yeyote ako na shida, Hiyo tutaitatua kupitia maombi. Asante, nashukuru.
Lakini uombei wale wenye wanakuacha wanaenda, wao waende. Hao. Si ndio?
Mimi sijaacha mtu yeyote mimi.
So sasa hiyo unaweza ombea Rose.
Yeah?
Unaweza ombea Rose.
Unajua, wacha nikwambie.
Ni swali tu.
Babe, can we leave?
Rose, ungefanya hivi.
I'm hungry. Huyu ako na mambo mingi.
Ile kitu naendelea, yeah, tunaweza enda.
Yes, we can leave.
Hiyo hatutaongelea kwa sasa hivi. Tutaongelea wakati mwingine.
Yaani huyu akisema tu kitu unafanya hivyo.
Tunashukuru. Lakini tumeshukuru sana.
Yaani Daniella huyu ukisema tu kitu.
Tumeshukuru.
Vile inafaa.
Yeah.
Eh?
So tunashukuru sana.
We. Okay.
Haya, asante.
Aya.
Wacha tuonane wakati mwingine.
Nimeshukuru.
Haya, haya.
And you stop hating.
Haya, asante sana.
Eh?
You stop hating.
Sasa mimi nimefanya nini?
Watazima gari bwana.
Ah, okay. Hawezi zima Ezekiel hana ubaya na mimi leo.
Atu drop, si ndio?
Ai we. Anaweza kasirikia hapo mbele. Ezekiel. Wacha niwaambie bye basi wakienda. Sasa bwana Ezekiel nikiuliza washa hiyo kidogo. Ulikuwa umewasha.
Hey babe, this guy. Where?
Sina ubaya. Sasa uko ready kumpeleka nyumbani lini? Maana kuna siku ndugu yako amekataa. Ndugu yako amekataa ukinini? Ukimpeleka huko home. Uko ready kumpeleka lini? And how do you think what a reaction hiyo itakuwa aje?
Keep them guessing.
Nimepanga.
Can we go? Mwambie keep them guessing.
Na your own mom alisema hataki.
Okay, hiyo ni maoni yake. Mimi ni mtu nimekuwa mtu mzima na unajua hata sheria ya Kenya ukifika kuanzia miaka 18 wewe umekuwa mtu wa kujisimamia.
Kweli.
Na mimi sasa ni mtu nimejisimamia. Ile kitu imepakia masa kwa sababu mimi nataka kufanya harusi ni ile ya kwamba ninahitaji kitu ya kwanza tumepanga kukutana na wazazi wa Daniella. Tukishakutana nao mimi nitapanga jinsi mimi nalipa mahali.
Wewe peke yako.
Hiyo mimi ni hata hiyo si lazima.
Utatumia wazee.
Hiyo si lazima.
Utatumia mzee kutoka nyumbani.
Hiyo sisi zote wawili hivi tuko sawa.
I don't know what you're keeping on explaining to this person while I'm saying I'm hungry.
Okay.
Si tuende tuachane na huyu.
So Director J,
Yeah.
Unaona like huyu I'm sure anataka tu tutoke hapa kama tumekosana. Mbona anashinda kuuliza hizo maswali zote?
Hata haya endeni basi. Mimi
wacha tu tuonane.
sina ubaya. Hai, okay.
Wacha tuonane siku ingine, na sisi hatuna ubaya yote.
Aha. Okay.
Na Wakenya waambie ya kwamba sisi tunawaombea. Kwanza haswa mimi na my wife hapa
Na mwache chuki.
Aha.
tunawaombea sana na tunawapenda Wakenya wote mahali popote walipo.
Yes. Yeah.
Mungu awabariki na Mungu akawatendee.
Hai.
Asante.
Asante sana. Mungu akubariki pia.
Haya.
Na mke wa tatu, wa pili.
Kejeli, safi.
Mke wa pili.
Kejeli, mke wa pili ni kichwa yako kubwa.
Ai.
Bado kuna wengine watatu, hujui. Huwezi jua, usiringe saa hii na hiyo kwa sababu kuna gari.
Eh?
Haka jamaa kasema kanaringa na hakuna kitu.
Imagine. Acha tu.
Haijui kuna kuacha, kie gari. Msichana, kuna wengine watatu, tumefuata kila kitu.
Umeona hiyo story?
Siku ile akitaka kupiga pale, basi kuna wengine pale juzi.
Bas.
Hiyo siku akifuatana pale.
Huyu msichana kenye naweza msaidia tu, akwe tu ama ni karibu rika yetu, sema rika zetu.
Kinirika zetu huyu.
Rika yetu tunababa, chukua mbabeza aje. Ai.
Anyway, sijali ndugu yangu, hiyo ndo maisha iko hapa nje.
Tunafaa fikiria. Kaka ni pesa jo. Isi, niko sure hakuna pale tena atafika mbali. Hawezi fika mbali. Niko tu sure kabisa.
Yeah.
Hawezi fika mbali. Ni pastor. Ni kwanza ni pastor. Pastor mgani msichana anajivaa.
Usikie akisema huku, usikie akisema anataka kuombea watu.
Sasa tuombea.
Hata wewe ukitaka kuombewa.
Kwanza akitaka kutuombea, aombee huyo msichana, hiyo nguo anavaa. Si ya pastor, si ya bibi ya
Umeona vile amevaa?
Na si unasikianga ukiwa na shida wanasemanga toa shida kwako kwanza before ya mwingine.
pastor. Sasa wewe ndio sasa atoe shida kwanza ndio tutoe.
So atoe shida zake kwanza.
Sasa na yule bibi yake yule wa kwanza amwache hivyo. Wamekaa 10 years, 8 years. Sasa msichana wa juzi hata mwezi ndio huyo anaringa ringa hapa na tupesa tudogo tupesa tudogo pesa tudogo tudogo.
Na hiyo ekonomi ya Kenya hii.
Anadanganya na tupesa tudogo tudogo. Acha tuone.
Acha kae, si ndio? Sawa sawa ndugu yangu. Haya. Okay. So guys, nimekuwa na conversation Bwana ya Rose na kumeenda venye kumeenda. And leo I said sitaki niongee anything yenye itamkwaza. I'll be a middleman, eh? I'll be mediator, right? That is the word, eh? So kumeenda vile kumeenda and I appreciate a lot. Kuna shida ya light, so let's just tumalize. There's nothing else tunafaa kuongea. Mekat. Oh, one Kenya. One love.